Ongeza nafasi ya meneja wa shule atakayekuwa anakaa shuleni na kuisimamia shule kwa ukaribu akishirikiana na mwalimu mkuu. Tena andiko la mradi limesheheni pia mfumo imara ambayo itahakikishia kuwa shule ya Siha Sekondari ikianza upya haitafungwa tena. Badala yake tunategemea mfumo wake utaleta manufaa makubwa na hivyo kutumika katika shule zingine za KKKT. Kamati pia imeandaa rasimu ya mpango mkakati, yani strategic plan. Hii ni kwa miaka 6 ambayo ni kutoka mwaka wa 2025 hadi mwaka wa 2030. Na huu ni strategic plan kwa ajili ya urejeshwaji wa shule yetu ya Siha Sekondari. Mpango mkakati huu utatumika kama dira ya mwongozo wa kusimamia na kuendeleza shule yetu. Kamati pia imeandaa michoro ya ramani ya majengo pamoja na ramani ya eneo lote la shule. Na tunashukuru kwa leo mchoraji wetu yuko hapo, Paul Mwau kutoka Kenya. Huyo ndiye mchoraji wetu na consultant wetu. Asante sana kwa kuhudhuria, Paul. Zimeandaliwa pia gharama za ukarabati na ujenzi BOQ, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2.4 zitahitajika kuirejesha shule yetu ya Siha Sekondari. Fedha hizi zitatumika kwenye kurejesha miundombinu ya shule, kujenga majengo mapya, kukarabati majengo yaliyozeeka na kulipa walimu na wafanyakazi wengine mishahara na uendeshaji wa shule kwa miaka 4. Fedha hizi tumezigawa katika awamu nne, na kwa harambee hii ya kwanza tunatarajia kupata jumla ya shilingi bilioni 644. Zimefunguliwa akaunti mpya na maalum kwa ajili ya mradi huu wa urejeshaji wa shule yetu, ambapo akaunti hizo ndizo zinazotumika sasa katika kukusanya michango ya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali. Ili kufanikisha zoezi la kukusanya michango kutoka kwa wadau mbalimbali na wapenda maendeleo wa Siha kwa ajili ya kuirejesha shule ya Siha, kamati pia imeunda makundi mbalimbali ya mitandao ya kijamii, yani WhatsApp groups, na kutumia pia vyombo vya habari kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa awamu ya kwanza. Na baadhi ya makundi hayo nitakwenda kuyataja kama ifuatavyo. Kundi la kwanza ni la wanafunzi wote waliosoma katika shule ya Siha Sekondari kuanzia mwaka wa 1972 hadi mwaka wa 2015. Sharika zote za jimbo la Siha, wachungaji wa sharika za Siha na wachungaji walio nje ya sharika za Siha, marafiki wa Siha Sekondari, wanasiha wanaoishi nje ya nchi, ofisi kuu ya diocese na majimbo ya diocese. Hayo ni makundi saba ambayo yameundwa kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuirejesha shule ya Siha Secondary School. Baba Askofu, ifuatayo ni taarifa fupi ya makusanyo. Ninaomba sasa nitoe taarifa kuwa hadi tarehe 22 Juni mwaka 2024, yani jana, tulikuwa tumepokea hadi ya jumla ya shilingi milioni 158,488,750. Lakini tulipokuwa tunaingia kwenye ibada, Mama Askofu aliniambia, na niliona ujumbe wake asubuhi akihamasisha watu katika grupu la wana kaskazini, akaniambia kutokana na ujumbe amepata pledge ya 500,000.
Shukuru sana na tunakushukuru mama kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi, na tunaona ni kwa kiasi gani mama anavyomsapoti baba katika kuendesha harakati za. Asante sana mama askofu. Kwa hiyo niseme mpaka sasa hivi hesabu yetu inasoma baada ya pledge ya mama kuletewa pledge inasoma 1,058,400,988,750. Asante sana, Mungu akubariki. Kamati tayari inayo mpango wa matumizi ya fedha hizi ambazo zitasaidia kukarabati miundombinu muhimu ya shule itakayosaidia kusajiliwa kwa wanafunzi, na tunatarajia kuanza na kidato cha tano na cha sita kwa michepuo muhimu ya awali ikiwemo sayansi, teknolojia, ufundi na biashara kwa jinsia zote kuanzia mwaka wa masomo 2025. Kamati inatarajia kuwa mara baada ya kuanzisha masomo ya kidato cha tano na sita, utaratibu utafanyika kwa kuanzisha madarasa ya kidato cha kwanza hadi cha nne.